Marehemu Kanumba alikuwa very smart businessman. Alikuwa smart sana. Ukiangalia mara nyingi akiona mtu maarufu tu anamvuta. Yani alikuwa mjanja sana, alikuwa anatumia watu ambao walijua walikuwa wana nguvu na uwezo wa kufanya Bongo Movie zisikike. Hakuajiri tu hovyo. Hata kama ulikuwa una kipaji lakini una ile jina ambalo unaweza likambeba yeye na yeye akakubeba, akabeba Bongo Movie. Alikuwa anatafuta vipaji ambavyo vina nyota, yani alikuwa anatafuta nyota. Na sisi pia tukifocus kwenye hayo nyota, tutumie nyota. Yani ukiangalia watu wengi tukatumia tayari, kabeba Miss Tanzania hapa, kabeba huyo hivi, unaweka movie zina hit. Na ukiangalia na hapo pia naye akawa akapanda. Kanumba amepanda sana kwa kutumia nyota, yani watu wengine ambao wana vipaji. So na sisi pia tujiweke juu hivyo na tufundishe hawa watu kama inawezekana. Hiyo, yani hizo akili za business na mimi pia ndio nitazitumia. Nitatafuta watu ambao wanaweza wakasaidia hata kama ni mwanamuziki. Nilikuwa kwenye kipindi, okay, mimi na experience, okay, sitotaja watu. Unakuta mtu anamfuata madirector, mnawajua, kaka naomba kazi, yule director hata bila kuaudition anakwambia nipe namba yangu, kisha baadaye tuonane sehemu fulani. Na mimi hii ninasema hivi kwa sababu nimeshaulizwa kwenye sasa hivi, yani siku mbili tatu nimeulizwa kwenye vipindi fulani hivi na wasichana sana sana ambao wamejaribu kuigiza pale, madirector wanawaomba labda kufanya mapenzi nao, maproducer kwa mfano, vile visichana ambavyo vina talent na vinajiheshimu, wanajiheshimu, wanakataa. Naona mwisho wa siku wale ambao wanakubali ndio unakuta mara nyingi wanaajiriwa, alafu hawajui wanachokifanya, au unaweka ndugu, yaani unaendekeza vitu vingine, lakini hamna ile professional, hamna ile yani ile ujuaji wa kufanya kazi na kipaji. Tuache hiyo kitu kutumia kazi kwa mambo mengine, tuwe serious, hamna kuchekeana, hamna sijui nini, hamna tu. Tupige kazi. Bongo Movie itajaza, yani tujaze vipaji kwenye Bongo Movie, tusijaze wauza sura. Na viwanja sehemu nyingi, Moshi nyumba, Canada mwenyewe nimenunua nyumba vizuri, niko vizuri. Sipendi kuongelea hivyo vitu. Mimi ni mtu binafsi sana, lakini kwa sababu umeuliza nataka kujua kwa level gani, niko vizuri, na pakulala na nakula, silali njaa na ninavaa vizuri. Onyesha sifa zozote, vumbi zozote. Siku ya kwanza nimeenda kitaa na kula chips na washikaji, sijui nini nionyesha mpaka muone tofauti imetoka wapi. Ukimya ni kufuria? Hapana. Ule ukimya ulitokea tu kwa kuwa mimi ni mtu wa msimamo, sipendi scandal, sipendi mambo fulani. Vitu vyangu naviweka kibinafsi, unaelewa? Sasa kama labda mtu hapa ana sababu ya kuniambia Richard ulituonesha kitu fulani leo tukioni, ndio maana ya kusema nimefuria, uniambie, unaelewa? Mimi yani sijawahi kuishi maisha mawili tofauti. I'm always same guy, niko same guy, najiheshimu. Na sioneshoneshi mambo yangu sio hivi na hivi. Utanikuta labda nimeweka picha ya mtoto wangu na mke wangu sebuleni kwenye meza, lakini siwezi kukaa sehemu yoyote, sio naonyesha vigari vyangu. Yani sifanyi hivyo vitu. So na itakuwa ngumu sana kujua mimi kusema kweli kama nimefuria au sijafuria au ninaongeza mali au utojua. Mimi nawapa ule upande ambao mimi ni mwigizaji na nawaburudisha. Nikija hapa hicho ndio nitakachowapa. Yale maisha yangu binafsi ni ya watoto wangu na mke wangu. Ni kama nilivyosema, mimi safari yangu sijakuja tu hapa sijui yani kukaa yani kijiweni kutafuta pombe. Hapana, nimekuja hapa kikazi. Na ndio maana nilikuwa kimya. Kuna movie tumetengeneza mimi na producer wangu hapa, inaitwa Mchumba Sio ATM. Imetengenezwa huko kwa Canada. Kiwango kizuri sana, hata acting yake, uigizaji wake tofauti, quality yake tofauti. Na ndicho hicho kimetuleta hapa kupromote, kuwajulisha watu kwamba kuna kitu fulani tumeshatengeneza, mkisubirie baada ya muda fulani ikitakuwa sokoni. Mimi ndio nimekidirect, mimi ndio nimeandika script, kaka hapa ndo ameproduce, ndo ametoa hiyo story, ile idea, mimi nikadevelop. Nikatafuta kule watu vijana ambao yani tumeunda timu yetu. Kwa sababu kumtafuta kwa mfano timu ya wazungu sasa hivi uanze kuwaunda, uanze kuwaelimisha jinsi gani Bongo Movies zinatengenezwa ilikuwa ngumu. Ikabidi nitafute wa Afrika wenzetu kule Ambao mimi kutokana na ujuzi wangu nikawaelimisha, nikawafundisha, mmoja kamera, mwingine sound, mwingine lighting, mwingine sijui ku set up management, vyote yani from zero. Kwa hiyo tuna timu yetu kule ya Afrika tu. Na pia tunataka tuoneshe kwamba hata sisi wa Afrika tunaweza tukatengeneza quality hizo wenyewe. Kuna quality. Na nikisema quality naongelea quality ya uigizaji, quality ya sauti, quality ya ile picha, quality ya director, uwezo wa producer, unaelewa? Kuna movie unaweza angalia kabisa unaona vitu vingine havijatimia. Hiyo ni kosa la producer. Hapa producer hapa amekamilisha kila kitu. Tunaonesha watu. Locations tulizotumia ni expensive ambazo zimelipiwa na producer. Magari expensive, producer. Nguo zimevaliwa za ukweli. Unaelewa? Yaani ndio wanatakiwa waoneshe watu, yani watu wavae husika. Msende movie mnatengeneza mtu kwa ofisini lakini hakieleweki. Unaelewa? Na pia tumepiga kamera kubwa, tumetumia kuna sisi tumetumia helicopter, tumetumia drone, madoli nini na quality ya kuedit. Unaona? Vitu vingi vitakuwa tofauti na locations nyingi tofauti. Ma locations mazito nzuri sana.